Wasiopenda haki, Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye leo umeombwa maalum na watu wa Kiembe Samaki kwa ajili ya kumalizia mada yako, Bwana Juma Duni Haji ambaye ni mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi Taifa, ambaye pia ni waziri wa afya na utibabu Zanzibar. Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo la Kiembe Samaki, Mheshimiwa mgombea, Mheshimiwa mkurugenzi wa mipango na uchaguzi, Mheshimiwa mkurugenzi wa habari uenezi, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, wawakilishi, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu watu wengi walipotea tukachelewa kuanza mkutano huu, bila kupoteza wakati tutakuwa na burudani moja tu ya Kisoda. Kwa tutampa Kisoda dakika 5 aweze kutumbuiza kwa tunajipanga zaidi. Mheshimiwa Kisoda, tafadhali. Kupoteza muda tutamwita mwenyekiti wa jimbo aje atukaribishe tuanywe vitu vyetu. Bwana Said Mohamed Khamis, mwenyekiti, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Haki! Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki? Asanteni sana. Zanzibar! Zanzibar! Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Babu Juma, pia ni waziri wa afya wa serikali ya Umoja wa Kitaifa, Mheshimiwa waziri wa biashara na viwanda, Mheshimiwa mkurugenzi, Mheshimiwa wawakilishi, Mheshimiwa waziri, Mheshimiwa wanachama, wananchi kwa jumla. Assalamu alaikum. Kwa heshima na taadhima, mimi nimesimama hapa rasmi kwa kufungua mkutano huu ili kwa madhumuni moja tu, ili kufanya shughuli zetu hizi na kuomba kura kwa mgombea wetu. Mimi sina mengi zaidi ya kuzungumza, isipokuwa wazungumzaji wapo na watakuja kuzungumza zaidi. Kwa heshima na taadhima, naombeni tukae kimya ili tuwasikilize viongozi wetu, mgombea wetu naye ni Mheshimiwa Malik Haji Pandu Jecha. Huyu ni mwakilishi wetu, mgombea wetu wa jimbo la Kiembe Samaki. Kwa yote hayo ambayo nimeyazungumza, naomba kuwasilisha hotuba hii kwa wao ili kuja kuzungumzia mustakbali mzima wa kampeni yetu na chaguzi zetu ambazo kuwa zimetukabili. Asanteni sana. Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki? Asanteni sana.
Baada ya kukaribishwa tutamwita Sheikh Said Khamis Pandu aje atusomee dua ya ufunguzi. Sheikh Khamis, tafadhali.
Assalamu alaikum. Kabla ya dua, waheshimiwa, tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa kusoma Kul Huwallahu moja ili kuwaombea wenzetu walio na matatizo mbalimbali, wako hospitali, walioko majumbani na wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa katika shida nyingine, awaondolee, na sisi tulioko hapa atuondolee shida zote na atupe kile ambacho tunachokihitaji cha kheri, na atuondolee yale yote ambao yatakuwa na shari nasi. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma taqabbal du'ana minal hajatina. Allahumma taqabbal du'ana minal hajatina.
Allahumma rabbi ighfiril mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati. Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'alna fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka raufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil iman an amin bi rabbikum fa amana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrari. Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma ataita wa qina sharra ma qadaita wa qina sharra ma qadaita wa qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi ala qadha alayka innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Baada ya dua sasa tunafungua dimba. Kina mama mwasemaje? Kina mama mwasemaje? Sasa namwita Bibi Mheshimiwa Riziki Omar Juma, mbunge wa viti maalum, atakuja hapa kuleta salamu za kina mama. Bi Riziki, tafadhali.
Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Kina mama mpo? Kiembe Samaki mpo? Waheshimiwa viongozi mbalimbali, akiwemo mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi wa jimbo hili, waheshimiwa viongozi wote wa chama chetu ngazi ya taifa na ngazi zote ambazo wamehudhuria hapa, itifaki imezingatiwa. Naomba nitumie nafasi hii kama nilivyoambiwa niitumie, lakini kwanza sina budi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia fursa hii ya kuweza kukutana na ndugu zangu wa Kiembe Samaki leo hii wakiwa katika kampeni ya kumtafuta mwakilishi wa jimbo hili, na insha Allahu Mwenyezi Mungu atatupa nafasi hiyo. Lakini nimeambiwa nitoe salamu za wanawake. Waheshimiwa kina mama, hasa wa jimbo la Kiembe Samaki, niliyesimama hapa ni mwanamke mwenzenu, ni katibu wa wilaya ya Wete wa chama chetu cha wananchi. Tumefanya uchaguzi mwaka 95, mwaka 2000, 2005, 2010. Wilaya ya Wete ambayo naiongoza ina majimbo matano. Sijawahi kufanya kosa la kupoteza jimbo hata moja au kiti cha udiwani, vyote vinashikiliwa na chama cha wananchi CUF. Na kuombeni kina mama wa jimbo la Kiembe Samaki, muchangamkie tenda, muhakikishe ushindi wa chama hichi unaanzia mwaka 2014, uchaguzi wa kesho kutwa wa kumtafuta mwakilishi. Usije ukasimama hapa, uchaguzi huu ushindi huu uwe ni wa kudumu. 2015 tuendelee kulidhibiti jimbo, tuendelee kuidhibiti nchi, tupate ushindi wa mgombea urais pamoja na majimbo. Naomba wananchi wa Kiembe Samaki, naomba akina mama mshirikiane na akina baba kuhakikisha kwamba jimbo hili linaingia mikononi mwa CUF. Kina mama tupo pamoja, tuko tayari. Salamu za watu wa Wete wanakupeni, wanakuambieni mhakikishe kwamba jimbo hili tunalitia mkononi. Msikubali kudhulumiwa, msikubali kushindwa. Lazima muhakikishe mnatumia haki yenu ya kidemokrasia ipasavyo, tupate uchaguzi wa haki na huru, na tuhakikishe tunapata ushindi wa haki. Asanteni sana, na washukuru, na watakia uchaguzi wa heri na salama.
Mheshimiwa mgombea wetu Abdul Malik inshallah ataingia kwenye baraza la wawakilishi tukijaliwa mara baada ya uchaguzi huu. Haki! Haki sawa kwa nani? Wasiopenda. Asanteni sana Zanzibar. Asanteni.
Pigeni makofi mwana mama ngangari. Huyo ndo mwana mama ngangari bwana. Nataka niseme jambo hakuna ambia niseme, lakini nitalisema. Mwaka 2001 tunaadhimisha kesho, wanaume walijificha akabakia peke yake wilaya nzima. Akasema mimi ni popote, ndo sababu akawa katibu wa wilaya mpaka leo. Kwamba wanaume shababu walikimbia wote mvunguni, akasema nitaikamata wilaya, ndo mpaka leo katibu wa kina mama, katibu wa wilaya ya chama pale wetu. Haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya salamu za kina mama ambao zimeletwa na mama ngangari, sasa kwa sababu tunaelekea kunako uchaguzi, tutampa dakika 7 Bwana Muhene aje atoe elimu ya awali ya uchaguzi. Dr. Muhene tafadhali.
Haki. Haki sawa kwa nani? Na asiyopenda haki je? Zanzibar! Zanzibar! Waheshimiwa, kazi yangu hapa leo ni ndogo sana, lakini ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa sababu tarehe 2, siku ya Jumapili, mwezi wa pili mwaka huu wa 2014 tunaingia katika uchaguzi. Ni siku ya kupiga kura. Waheshimiwa, niwaambie jambo moja kwanza. Viongozi wote wanaokuja hapa huwa wanamtambulisha mgombea, wanamwita kwa jina lake tu, lakini hakuna mtu ambaye hana title, yaani hana sifa. Mgombea wetu jina lake hasa kwa ukamilifu ni Alhaji Abdul Malik Haji Jecha. Wengi mlikuwa hamjui, mlikuwa mnajua huyu ni Alhaji Abdul Malik Haji Jecha. Sasa hii hapa ni kopi yake tu, lakini mwenyewe mtamuona muda si mrefu atafika hapa, mtamuona Mheshimiwa Abdul Malik. Waheshimiwa, kwanza kuna jambo moja ambalo ni muhimu ambalo linanisikitisha katika jambo la Kiembe Samaki. Jimbo la Kiembe Samaki linanisikitisha kwa sababu mwaka 2005 kati ya wapiga kura 5951 wapiga kura 761 hawakujitokeza kupiga kura. Sina hakika kama hawa waliokuwa hawakujitokeza walikuwa ni CUF, lakini nina wasiwasi kama pengine walikuwemo. Lakini mwaka 2010 pia kati ya wapiga kura 4038 basi wapiga kura 842 pia hawakujitokeza. Sasa ninachoambia ni kwamba ingawa huu unaitwa ni uchaguzi mdogo, lakini tujitahidi sana, kila ambaye ameandikishwa kuwa ni mpiga kura basi tarehe 2 mwezi wa pili asubuhi mapema sana afike katika kituo ili aende kupiga kura, kwa sababu sisi CUF mara hii katika uchaguzi huu ikifika saa 6 basi hesabu zetu zimeshakamilika. Sasa usije ukachelewa ukawa ni mmoja ambaye utakosa kuingizwa katika hesabu. Saa 6 wakafu wote tunataka wote wawe wameshapiga kura. Waheshimiwa, jambo la pili ambalo nataka nilieleze hapa leo ni kuhusu upigaji kura. Mtu anaweza tu kuona kwamba upigaji kura ni rahisi, mtu anaweza akaenda akapiga kura, lakini kura ikahesabiwa kwamba ni kura iliyoharibika. Sasa kwa nini kura ambayo imeharibika ni ile kura ambayo itakuwa na mchoro zaidi ya mmoja katika vile viboksi ambavyo vimewekwa pale ambapo unapaswa mpiga kura utie alama yako. Sasa basi, jitahidi sana baada ya kupewa karatasi ya kura usibabaike babaike, wala usije ukachora pahala pengine. Mtafute mgombea wetu Mheshimiwa Abdul Malik Haji Jecha, basi uweke alama ya tik chini ya jina lake pale. Kuna kiboksi kimewekwa ambapo hapo unatakiwa uweke alama hiyo. Sasa mifano ya karatasi za kura tumeitoa huko, mtapitishiwa hata majumbani kufahamishwa vipi namna ya kupiga kura. Waheshimiwa, tumesema kwamba mpiga kura baada ya kufika katika chumba cha kupiga kura, baada ya kuangaliwa jina lake kama yumo katika daftari, basi atapewa karatasi ya kura. Lakini kabla ya kupewa karatasi ile ya kura, basi itakunjwa karatasi ile ya kura na msimamizi wa uchaguzi. Baada ya kuikunja mara mbili, anapaswa aipige muhuri rasmi wa tume ya uchaguzi. Karatasi ambayo itakuwa haina muhuri inaweza ikapelekea karatasi hiyo isihesabiwe, hata kama ina tik kabisa pale, lakini inaweza isihesabiwe kama hiyo ni moja katika kura ambayo ni kura halali. Waheshimiwa, sina wasiwasi sana na wapiga kura wa jimbo la Kiembe Samaki. Wana uwezo mkubwa sana wa kupiga kura, kwa sababu katika uchaguzi wa 2005 basi ni kura 22 tu zilizoharibika, na katika uchaguzi wa 2010 hii iliongezeka kidogo ikafika kura 50 ambazo zimeharibika. Sisi kura yetu moja tu tunaitia katika hesabu. Kwa hivyo hata zile kura 22 tunaziona ni nyingi sana kwa kuharibika. Lakini sina wasiwasi sana kwamba hawa walikuwa ni CUF. Nadhani CUF ni weledi sana, wana umakini sana katika kupiga kura, na kwa sababu wapiga kura si CUF tu, pengine hawa ni hivyo vyama vingine, lakini hili tunatahadharishana.